Kazi.
Hawana ndugu.
Baba watu rafiki yangu nimemkuta hivi, namuona kama nafahamu.
Da. Mdau ndo kafikia hatua hii.
Kwa dunia imeisha.
Anasikitisha sana. Ulimwengu habari kweli.
Umemwona yule jamaa?
Ndio mdau.
Yaani kwa naambiwa tu chizi chizi kwa siamini. Leo baada ya kumuona vile ndo naamini kama jamaa kweli ndo kawa chizi yani.
Inabidi uamini kwa sababu yule mdau habari zimevuma hapa kama unavyomuona hapa. Ah, nasikitisha sana ndugu yetu.
Na yule jamaa yule alikuwa mtu poa sana, alikuwa anacheka na watu sana. Yaani alikuwa na matatizo na mtu. Sina shangaa kwa sababu gani imekuwa vile yani.
Ndugu yangu ndo hapo tuamini walimwengu wabaya.
Kweli dunia imeisha. Unajua yule jamaa alikuwa anauza maji kwa kutwa yule kilipo 10 hadi 15. Sasa nashangaa kwa sababu gani imekuwa vile au kagombana na mtu hata sielewi.
Kwa jinsi unavyoniambia alikuwa anauza maji kwa kiasi hicho. Hapo kuna kitu. Au itakuwa wauza maji wenzo wake.
Inawezekana itakuwa wauza maji wenzake wamemfanyia mchezo. Kwa sababu watu hawapendi maendeleo ya watu. Yaani ukishaona umefanikiwa tu basi wanakususa na kurudisha nyuma. Inawezekana kama amemchezea mchezo huo.
Maana biashara zenyewe za sasa hivi ujiandae na ujikinge. Takuwa mdau ule kala chuma yule, sio bure yani.
Inawezekana na hivyo unavyomuona wewe. Juzi tu ndugu yake alikuja, hata wiki hajamaliza. Ndio hii kimemkuta hivyo kawachizi ndugu yake.
Kwa hiyo huyo mdogo wake yupo hapa mjini au ameenda kijijini?
Yupo hapa hapa na yule dogo anauza maji naye ili amsaidie kaka. Nasikia alienda kwa mtaalamu akaambiwa hela si milioni natakiwa. Huyo ndo ana force naye auze maji ili amsaidie ndugu yake, kwa sababu huyo ndo msaada uliobakia kwake anavyosema.
Shehe zinahitaji dua zetu.
Wewe inabidi tumuombee kwa sababu yule kijana mwenzetu alikuwa kama sisi, alikuwa safi, leo ndio tumemkuta hivyo. Kwa hiyo madua yetu inatakiwa sana pale.
Anahitaji maombi kwa kweli.
Maana huwezi kujua mbaya wako nani.
Na yule jamaa namkumbuka alikuwa mdau wa watu akipita, bwana vipi ndugu zangu, yani yupo smart, yani yupo fresh. Leo amekuwa amefikia hatua ile.
Ndio hivyo tena walimwengu sinajua.
Sikitisha sana.
Dunia yenyewe imeisha.
Ah. Bwana dua zinahitajika ndugu yangu.
Baada ya kufanya tumuombee bwana.
Hamna noma.
Dunia imeisha.
Muuza kandoro, Muuza kandoro, namshukuru Mola kwa riziki anayonipatia.
Oh, mshamba vipi? Vipi? Kanzo lako hiyo. Ndio kwenye tima. Ndio kuswali. Bwana nafanya hapa mimi na wewe, bwana nafanya mimi na wewe hapa.
Vipi kaka, mbona sielewi?
Sikia wewe tulia kwanza nini mboi? Poa sana vipi mjomba, sitaki kuongea sana. Nuna nitakutoboa toboa kama chujio nuna.
Ausha basi. Oh, hakuna kitu hivyo.
Nuna basi nini wewe? Nuna.
Tangu lipo nauzo hapa.
Upo na uzu? Basi mimi sina uzu au sio? Sasa uzu wangu mimi nakuonyesha live. Mjomba, sitaki kuinama tena. Tia mali mjomba.
Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Oa, achia mali, utakonielewa, utanielewa. Tuelewana sasa hivi mjomba. Tia mali.
Mali gani ndugu yangu sikuelewi?
Tia mali mjomba. Oa afueshe. Afunye mashe, machukulia poa eh. Maisha mazuri au sio?
Simu ya kazi ndugu yangu hiyo.
Simu ya kazi, ni mimi nipo kazini. Shika mali yako. Afu unapokea ulipokuwa choko unapokea. Oe. Tia mali. Tia mali babu. Wewe unakaa na majala kama hivyo unachukulia poa. Oa. Ukodisha mali chini. Tia mali.
Sina kitu ndugu yangu kweli.
Babu.
Sina kitu kali kaka.
Una kitu, una kitu.
Sina kitu. Sina kitu.
Mke wangu huyo. Mashallah, mashallah. Naona mwenyewe umetulia kibarazani unajidaidai au sio?
Sasa kumbe nimefanyeje? Sina pa kwenda, nimeamua nikae zangu hapa nitulie.
Da. Inapendeza zaidi maana naona sasa hivi una nuru kama mimi mwenzako. Unaona? Najiona kabisa nina nuru yani. Nipo na penzi ndi yani. Sasa nafikiri vipi yani?
Yaani mume wangu, yaani siamini kama umebadilika.
Ndio uamini sasa.
Yaani kipindi kile ulikuwa yani changamoto changamoto.
Ndio uamini kwamba Diego huyu tofauti na Diego yule. Nimeamua kubadilika. Na usichokijua sasa hivi mke wangu na swali.
Eh?
Haya.
Kuswali tena.
Swali. Sasa si swali na ngoja nini tena? Nafanya ibada zangu mwenyewe safi.
Mwenyewe namshukuru Mungu. Yaani ulivyokuwa zamani tofauti na sasa hivi. Haya basi mimi nitazidi kumuomba Mungu na nitamshukuru Mungu. Maana yani ulikuwa changamoto kubwa sana.
Sawa, ila naye mke wangu uswali.
Nitaswali naye mume wangu.
Oh, hili nini unanitania?
Hamna ndugu yangu.
Unanitania? Hili nini mjomba?
Niko naenda masjidi hapa kuswali.
Unakuswali na ukanswalie. Yaani ukanswalie mjomba kwa sababu ndio wa kwanza napagamisa mjomba. Nataka uniswalie dua mje kama nyie 10. Shika mali yako. Alafu na enjoy mjomba.
Hamna ndugu yangu, fanya hivyo.
Weka jala. Tia jala hilo. Afu shewe. Taumia ujue.
Hamna ndugu yangu, wewe kama mali ichukua nini kutafuta vingine, usinyanyue kitu ndugu yangu.
Wewe sasa ongea sura kinyonge nyonge nini alafu mchumba tu afu anachukulia poa maisha ya mjomba. Tika kama vipi? Tika.
Maisha hayo umeridhika, hivi unajua yakikufika.
Alafu nikwambie kitu mke wangu, nikukumbushe.
Kitu gani?
Kuna siku nilikuambia simu yangu imepotea.
Nakumbuka.
Kiukweli ile simu haijapotea chochote.
Kumbe
Napita mtaa nyuma hapo, nimekutana na libaba hilo refu refu jeusi. Chalinikabe. Chalinichukulie. Kanichukulia simu, wallet yangu, kila kitu naambiwa. Basi acha nijibaraguze. Bwana mimi mchungaji, mimi mtumishi, mimi pastor. Akamwambia mimi mwenyewe ndo Mungu mwenyewe. Basi kanichukulia vizuri. Basi wewe acha, na ndio maana siku ile nilirudi nilikuwa na miasira.
yaani vitu unafanyiwa huko, hasira zako wanakuja kutumaliza kwetu sisi.
Akili yenyewe tena ipo, kichwa chenyewe maji matupu naambiwa.
Yaani mimi ningeomba wewe mtu angekukimbiza hadi hapa nyumbani, ningecheka. Na wala nisingekuonea huruma, sijui nikufungulie mlango. Yaani hapo angekukamata hapo hapo nje.
Sio kweli bwana, usifanye hivyo bwana. Ila kubwa zaidi mimi naweza nikasema tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mimi kubadilika pamoja na yeye kubadilika pia. Sasa hivi penzi limerudi tena, penzi sabufa. Wewe acha tu yani. Sio ndindi tena.
Wanafiki wakae pembeni. Mambo kaka?
Poa mzima.
Mzima, naomba maji.
Haya hapa 100 100 haya baridi. Dadangu hauna hela ndogo ndogo hapo?
Kakaangu, ningekuwa na hela ndogo ndogo ningekupa na hiyo hiyo.
Chenchi mtihani.
Unakosaje kwa na change?
Sawa, ngoja nikuangalizie.
Hali ngumu.
Kwa hiyo kidalili chenyewe cha mvua hapo kajua fulani hivi.
Ah, mage toka nilipokuja hapa rafiki yangu sijapigiwa hata simu, simu ya kazi.
Michongo imebana na. Sasa hivi hali ngumu. Yaani hakuna dili wala nini sasa hivi.
Kweli hao ndio wanasemaga vyuma vimekazana.
Simu haziiti, mabosi hawaitiki kabisa.
Sema mimi nina jambo ndugu zangu. Yaani ndoa ya Mjape bwana ina changamoto sana. Yaani kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe namuonea huruma.
Yaani yule jamaa ateseka sana. Yaani yule mke wake amsikilizi hata kidogo. Bora hata angekuwa mtoto angekuwa anamsikiliza. Lakini huyu mtu mzima lakini amsikilizi hata kidogo.
Kuna siku alikuja kuniomba ushauri.
Shoga yangu. Yaani leo ilikuwa sio poa. Sio kwa nini ulikuwa unanisikia?
Sio kuoa shoga yangu, yaani kwa kusikia. Sio kwa yale mambo ambayo ulikuwa unampa yule bwana.
Yaani sasa nimevurugwa.
Hey, yaani mwanafunzi ndio amekuwa mwalimu sasa hivi.
Sasa unauliza swali sasa yani show nipe nikupe, nipe nikupe.
Nakubali.
Yaani shoga yangu. Yaani hapa na haraka bora niondoke. Mambo tangu nilivyotoka jana mpaka dakika hapa sijarudi. Na hisi maana ile zee sasa limevimbiana, maana niseme mvula na zee limevimbiana sasa hivi shoga yangu kama unavyojua.
Yaani shoga yangu hapo hapo. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ukipewa wewe talaka itakuwa timu nne shoga yangu imekamilika. Wewe unaonaje hapo?
Ndio. Wapi?
Huku.
Yaani alivyokuja kuniomba ushauri nini, yani ndio nilikuwa nimemuonea huruma zaidi kwa sababu unamuona kila siku anazidi kupungua.
Tumsaidie jamani, kwa kweli. Kashikwa yule. Ataumbuka na msaada wake ndo sisi hapa. Sisi ndo ndugu zake hapa na ndo sisi ndo kumsaidia.
Da, kaka, tunafanyaje sasa ili tumsaidie ndugu yetu?
Hapo ndio kwenye changamoto. Kwa sababu kuna vitu vingine kwanza ni mpaka mimi mwenyewe nikimwangalia hivi nasema huyu ndo Mjape niliyomzoea mimi. Hana hata laki ya Mungu siku hizi. Yaani kawa mpole kama jibu alilomwagiwa maji.
Mjape ule unene wote kama hivyo.
Sasa tunafanyaje tumsaidie ndugu yetu jamani?
Bwana, cha kukifanya hapa tunataka tu tushirikiane kwa pamoja. Tujaribu kumnusuru pale alipo kwa sababu ile sio ndoa sasa, ile imekuwa ni kifungo, yani kama ipo gerezani.
Na kwenye hili kaka, sina kutegemea wewe. Kwa sababu wewe ni mkubwa, afu ile sitoshi tumeishi naye kama ndugu. Muda mrefu tuko naye hapa. Mishe zote napiga wote na wewe ndo mkubwa kwa sababu sisi wengine hatujaoa, hata changamoto ya ndoa si hatuijui. Yaani ushauri mkubwa tunaotegemea kutoka kwako ndugu.
Sawa, mimi nitajaribu kuipambania ndoa ya Mjape.
Kwa hiyo shoga yangu ndio hivyo. Nende zangu yani leo atanipa talaka yangu. Yaani akikianzisha tu shoga yangu nimemjibu.
Sio atakupa dada, inabidi akupe. Kwa sababu gani? Tukiwa timu nne, vichwa vinne vibovu, hivi Afrika itakuwaje hapo?
Shoga yangu hapo mtaani kwanza atatugua, hapo hatujua vizuri tusikia.
Wewe acha tu. Alafu dada, kwenye pita pita zangu huko, chakutana na dada mmoja yule anaitwa anajiita Tatu sijui yule. Eti ananiambia wewe mdogo wangu, saizi maisha unaenda nayo sio, inabidi uolewe. Hivi mimi kuolewa hapa kweli?
Dada wako shoga mwenyewe anapendeza kila siku anazidi kuwa mweusi.
Si ndio hapo sasa. Nikamwambia mimi kuolewa siwezi. Yaani hivi ninavyo nawili, afu niolewe kweli?
Haiwezekani ndugu yangu. Hamna kwenye kututu, hamna kuolewa mtu.
Yaani kabisa. Kuolewa hicho kitu tufute kwa sababu ikazi shoga yangu. Hey.
Kwanza ndugu wangu nikwambie kitu. Wakumbuka kipindi kile sidangi ilikuwa mshamba mshamba. Vijora fi, sasa niangalie sasa hivi.
Sasa hivi Yaani umeshinda tabia. Tishati jeupe linawaka, jinsi kama hiyo shoga yangu. Hawezi kuacha.
Afa tokea mtoto acha kudanga, utamuona mchawi ya Mungu.
Haya.
Basi kwa mimi naondoka, ila simu zenu zikae hewani.
Hatuwezi kuzima simu. Nitaka kabisa kuambia wala hatuwezi kuzima simu.
Yaani kikinuka tu nakupigia simu.
Haina shida.
Poa.
Haya poa.
Ila simu zenu mwache hewani.
Sasa ukienda kwa senda kwa mpetipeti, nipo naenda vizia kwa kwenda kumpetipeti yule bwana.
Hamna mwachani simu zenu, mtakawa kutokea msaidie.
Yaani usijali kuhusu hilo.
Ila kwamba nitachobahatika kukipata cha msaada nitakuja kwenu ili tushirikiane kukifanya kwa pamoja.
Da, kweli inatuuma hata si roho sana. Sana tu.
Basi sawa jamani, mimi naona muda huu umeshafika au niende zangu nyumbani.
Shamisi mkeo. Yaani kusikia raha ndoa za ndugu yangu kama hiyo.
Kwa hiyo mnataka aliyemkuta Mjape na mimi anikute kwa sababu
sio hivyo, ni tunaisifia ndoa yako yani kaka. Unaona sasa hivi sura ina nuru. La kwanza wapi? Wewe angalia mimi na wewe hapa.
Na ushauri. Koseeni vitu vyote usikosee kuoa.
Aswa kweli.
Manake wenyewe wanasemaga mke bora anatoka kwa bwana. Bwana yenyewe wanavyoona.
Basi poa, mimi ngoja niwaache.
Eh.
Nielekee tu nyumbani hapo.
Wewe wai ndugu yangu ukapate mambo mulwa,
Da, salimia shemeji.
Basi poa.
mambo ya nyumbani hapa. Sababu mimi sikose hata juisi bwana, nitapitia hapo.
Ah, baadaye.
Sio unajua tena sisi wengine bwana mabati hela single button bwana. Ndugu yangu ndoa kama hii. Ndoa mtu ananawili. Sasa mimi naye tumefubaa ndugu yangu, na utaoa lini? Umeng'ang'ania tu kijiweni hapa.
Na, sawa.
Ndevu hizo.
Taoa mwana.
Angalia mazingira na wewe utaoa walini. Oh, na mimi nakuja pale kwa shemeji nikija kidogo. Pata juisi, pata chai. Kama unavyonijua.
Ah. Ah.
Ukioa wewe na mimi nitaoa. Maana mimi ndo maskani hapa, mimi ndo mdogo mdogo kidogo, nikija kwako nikibungia chai kwa mjape sasa hivi nitakuwa siendi kwa sababu mazingira yake magumu, ile shemeji yenyewe si unajua. Kwa kweli nikienda kwa mjomba pale. Sawa.
Basi sawa, nitafanya hivyo kama unasema.
Fanya hivyo kutoka zamu yangu.
Hamna noma, nitafanya hivyo.
Ah, sasa.
Yeah. Ay, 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 oh, yeah, oh, ah, yeah. Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika. Hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi
Lavu rafiki yangu, mimi kuna maswali nataka nikuulize.
Maswali gani hayo tena?
Hivi unamjua Mbega?
Huyo Mbega kafanyaje? Na kajaje kwenye kikao hichi?
Si nikwambia kuna maswali nataka nikuulize.
Sawa na maswali utakuniuliza uliza.
Hivi ulifikiria nini kumfanya vile kaka watu?
Hivi wewe nikuulize swali moja. Umetumwa au umeagizwa kama kombola uje kwangu hapa?
Mimi sijatumwa, lakini ulichofanya sio vizuri. Kaka watu wana wanapomdhalilisha. Anapita majalalani, anachokula kijulikani, ana haha, anahangaika. Hivyo unafurahia kweli vile ulivyofanya wewe?
Wewe kama unampenda yule Mbega, nenda kamtoe uchizi, uchizi ubebe wewe.
Kama wewe uliweza kumweka uchizi, na wewe utaweza kumtoa ule uchizi. Ulivyofanya sio vizuri.
Alafu wewe mimi nikajua umeniitia hapa cha maana, kumbe unataka kuongea ujinga wako. Wewe na huyo alokutuma mtauponza muda sio mrefu.
Wewe hiki ndio kinasema cha maana. Hivi ungekuwa wewe ungelizika, eh? Ungelizika na kuuliza. Sasa ndio nini kaka wa watu afanye shughuli zake, afanye nini? Awe kwa mtu akuhangaika tu usiku wake mchana wake. Ungekuwa hapo ungelizika.
Usinichanganye bana wewe. Alafu mambo kunifuatilia fuatilia sipendi.
Ndio kweli nishakwambia ulivyofanya sio vizuri. Ukanitepua kaka wa watu, wewe mwangalie mtoto mdogo ushiriki uchawi tu.
yeah. Ay, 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 oh, yeah, oh, ah, yeah. Eti unajiona umefika maisha.
Wewe mnyaka. Mimi? Sasa nani kwa ngapi hapo? Wewe dharau mjomba, acha katuni basi. Mimi nachekesha. Ngoja ogopa vipi?
Lazima nijiogope, sijawahi kuja mazingira kama haya.
Au sio mazingira mageni hapa.
Sio mageni kwangu mimi, ni ugeni, lakini kwa wewe mwenyeji unaona kawaida, lakini
Naona pita pita miji ya watu hujaambiwa.
kuambiwa nini?
Mbona katuni wewe mjomba? Jamini basi. Sikia mjomba, sina muda kupoteza. Mambo sio mengi. Unga papili unga landi pita hivi.
Hii barabara.
Ah, hapa wapi?
Hapa nimekuja kwa sababu umeniita.
Nimekuita.
Nini nisingekuja hapa?
Fanya maungo basi mjomba, hizi njia. Nakata ushuru mjomba. Tuna muda kupoteza. Kulia poa.
Sikuelewa unamaanisha nini?
Ona kuelesha nini? Kipi hujaelewa mjomba?
Hebu ongea, huu muda wa kazi ndugu yangu, nataka niwahi kazini.
Mimi mwenyewe nipo kazini mjomba. Wewe mua. Nyinyi na magari ya ng'ombe mjini mjomba.
Kwa hiyo umeniita ili uje kunidharau.
Lipia ushuru futika.
Ndugu yangu, mimi buku ninao, lakini niliyoko kuna mimi ya nauli tu ndugu yangu. Na mimi ninakoenda ni mbali.
Barabara inalipiwa mjomba. Barabara inalipiwa.
Kwa hiyo sheria ni mpya.
Hiyo mpya afu za kitambo. Wewe ndio unaijua leo. Maisha ya kweli. Chia jala mjomba.
Sio ndugu yangu, kwani usitafute kazi nyingine?
Hapo anjaribu mjomba.
Ah, sio kama nakujaribu, nakwambia ukweli. Yaani iliyobaki nilio nayo hapa ni nauli, ninakoelekea huko ni mbali ndugu yangu.
Safari hatua.
Yaani leo umenikuta na maisha fulani mjomba, ndo kanisani asubuhi na upako wangu wa kwenda ujue. Hapo kunitibua. Amani tu mjomba. Unga sita hiyo.
Wote na kanisani.
Haikuhusu.
Sasa mimi nimekuwa na nauli ndugu yangu.
Wewe mjomba anataka ubaya. Wewe unataka ubaya. Ah?
Kwa sababu naona kama hapa tunakuja tunaoneana tu ndugu yangu.
Babu. Eka jalo. Babu.
Sasa nitoe huku bado nikuje tena humo.
Wewe unatakaje?
Ile buku iko wapi?
Wewe unatakaje?
Ile buku iko wapi? Wewe unataka buku ndugu yangu, lakini mbona
Oa. Mimi si wa hivyo ujue mbona. Mimi si wa hivyo mwanangu. Oa, weka mali basi.
Mbaula. Mbona hapa tu?
Liumba. Mimi kusema kweli naumia sana kwa hali anayopitia ndugu yangu.
Mbaula ndugu yangu. Mbona kwa hivyo? Kila siku wanga nakwambia jikaze, tupambane. Angalia muda unapoteza uko hapa ndugu yangu.
Nashindwa kuvumilia, nitakaje nyumbani wakati ndugu yangu anateseka sijui alipo.
Sawa unaumia, ila kama ukijua huyu ni mgonjwa, kama hujaforce hawezi kula.
Liumba.
Wewe tulia bana.
Naelewa unachokisema, lakini haujui jinsi gani maumivu ninayoyapitia mimi.
Sawa Mbaula, najua maumivu ambayo unapitia. Ila lazima ujikaze kama mtoto wa kiume. Wewe mwanaume. Matatizo lazima ukabiliane nayo. Na nishakwambia tangia muda. Yaani kama tuko vitani, haijalishi mabomu, risasi ambazo zinatupita. Sawa Mbaula. Unaniambia sijui, ila na imani najua maumivu ambayo unapitia ndugu yangu. Mko wawili na mimi watatu. Sawa. Na ndio maana kila muda waga nakushauri. Pambana ili apate kula, ili apate kupona. Na wewe mwenyewe upate kula pia ndugu yangu. Muda huu uko hapa. Muda mwingi unapoteza uko naye. Ungekuwa sasa hivi ungekuwa uko road hata 200 300 ushaingiza tayari. Anaweza kana njaa, atakula nini? Wewe mwenyewe unaweza kana njaa, utakula nini?
Liumba, nakuelewa unachokiongea, lakini changamoto kila siku zinaongezeka. Wewe
Weka mali chama. Wewe nini wewe?
kwanza ile buku vipi?
Ikatae. Oya.
Kwa hiyo hamna kazi nyingine ya kufanya.
Mjomba.
Wewe una kazi nyingine ya kufanya zaidi ya hiyo?
Ushakuwa nabii au sio? Ushakuwa nabii eh?
Sina kuuliza kama una kazi sema mimi nikutafutie kazi, kwa sababu wewe naona kama unataka kujidhalilisha tu hapa njiani. Yaani unakaa kama kazi ya kuombaomba pia inakuwaje? Yaani una mwili mzuri wa kufanya kazi lakini nashangaa unajiweka weka tu hapo unakuja. Huu utakupeleka wapi ndugu yangu? Sisi tunafanya uni mpaka sasa hivi mwanajao hatuelewi. Hauna unapokea hiyo hela kiboya boya unachukulia mimi ndio au sio? Wewe mwana harakati una mwili mzuri wa kufanya kazi unajiweka weka tu hapo unasubiria kuvizia vizia ukabani. Wewe msela wewe. Msela unalalamika njaa.
Oh, nangojea sana.
Yeah. Ay, ay, ay. Ooh, yeah. Oh, ah, yeah. Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika. Hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi wewe utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha mdogo wangu kukuka.
Yananichosha hayo unayofanya, kweli kaka yako moyo naumia sana. Ona mama, mama, oh mama yako anakutegemea mwana, wote naona onana, mdogo wako wa kike anapenda kusoma, oh basi achana nayo mibange iyo mibange inakufanya uchukiwe na watu, mibange inakutuma ukabe watu, iyo mibange yo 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 yo